Falsafa ya Baba wa Taifa alisema ili tuendelee tunahitaji yale mambo manne, lakini nikawekea wasiwasi kwenye jambo moja, nalo ni uongozi bora. Kwani nyenzo nyingine tatu, watu, ardhi, siasa safi, haziwezi kufanya kazi na kutoa matokeo kama hakuna uongozi bora. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, yapo mataifa ambayo yana watu wachache na ardhi yao ni ndogo, lakini kwa sababu ya uongozi bora mataifa yameendelea sana, uchumi umekua sana, GDP ni kubwa sana, furaha ndani ya nchi ni nzuri sana. Kwa hiyo uongozi bora ndio nyenzo muhimu itakayofanya yale mengine matatu yaende vizuri. Sasa ninaamini endapo si viongozi katika nafasi zetu mbalimbali tutaweza kubadilisha mitazamo yetu na kuacha mazoea, tutaweza pia kuleta mageuzi makubwa kwenye taifa letu, tena katika nyanja zote. Mitazamo yetu ikibadilika, ni dhahiri kwamba migongano na mapambano katika maeneo ya kazi havitakuwepo. Ubadhirifu utaisha, heshima na uadilifu vitatamalaki, na kwa ujumla utendaji wa kazi utaimarika. Mafunzo haya yamepewa uelewa katika maeneo au yamewapa uelewa katika maeneo kama yalivyotajwa hapa: taratibu za uendeshaji mahusiano na mipaka ya utendaji kazi serikalini, uhusiano wa serikali na sekta binafsi. Mmeelezwa pia na kutanabahishwa juu ya miongozo mbalimbali ya kusimamia utendaji kazi serikalini, na msimamizi amesema hapa kwamba muda haukutosha kuchambua mwongozo mmoja mmoja, lakini mmekubaliana mtakwenda kuiangalia katika maeneo yenu ya kazi na katika mifumo mingine mtakwenda kuifanyia kazi. Lakini mmezungumza pia usimamizi na uendelezaji wa rasilimali watu kwa kuzingatia akili hisia. Na hapa nilijuta kwa nini sikuwepo, kwa sababu ni somo ambalo nilitaka nami nisikie na nijifunze matumizi ya akili hisia. Lakini wakati naingia nimemkuta Comrade Kinana anazungumza uhusiano wetu serikali na chama kilichoweka serikali hii. Kwa hiyo kwa ufupi mambo yamekwenda vizuri. Sasa niwasihi kwamba baada ya mafunzo haya na kama mlivyoazimia wenyewe, twende tukaache migongano, twende tukaache kusengenyana, twende tukaaminiane, tuache kuhujumiana, tuache uvivu, tuache uzembe, ili twende tukafanye kazi za watu. Kubwa zaidi, tukaache dharau pia. Tunaowahudumia ni wananchi wenye nchi hii, kwa hiyo hawafai kudharauliwa, wala tusidharauliane sisi wenyewe kwa wenyewe. Twendeni tukafanye kazi kwa misingi ile ambayo tumekumbushwa hapa. Sasa pamoja na yale ambayo msimamizi wa shughuli ameyasema kama maazimio mliokubaliana, naomba niwakumbushe machache nikipita mle mle ambapo mmepita katika mafunzo hayo. La kwanza ni mawasiliano ndani ya serikali. Imesemwa vizuri, twende ngazi kwa ngazi, tufuate bureaucracy, lakini kusiwe na ukiritimba, twende vizuri. Nachotaka kuwakumbusha hapa ni jambo moja, kwamba kosa kubwa tunalolifanya ndani ya serikali ni kudhani kwamba mawasiliano yamefanyika. Hatuhakikishi, na tunasahau mambo mawili: taarifa na mawasiliano. Taarifa ni pale unapolisema jambo popote pale, kama nikisimama hapa kwenye TV, kwenye radio, kwenye mikutano mingine, unatoa taarifa, lakini haina maana taarifa ile itafika kule ulivyokusudia, jinsi ulivyoikusudia. Sasa ili ifike, lazima tuwe na mawasiliano, na mawasiliano ni kupita zile channel, zile njia za kiserikali, zile ngazi zilizowekwa mpaka afike yule ambaye amekusudiwa. Kwa hiyo kuna taarifa, kutoa taarifa na mawasiliano. Twendeni tukafanye mawasiliano, tusitoe taarifa. Na ili uhakikishe Kwamba jambo lako limefika, hakikisha. Usidhani kwamba limefika, hakikisha. Lakini la pili ni swala zima la utekelezaji na utoaji wa taarifa za utekelezaji. Mara nyingi tumekuwa tunaagizana mambo labda yanatekelezwa lakini taarifa hairudi. Sasa tutekeleze, lakini tutoe taarifa za utekelezaji tena kwa wakati. Swala la tatu ni kuweka mbele maslahi ya taifa kabla maslahi yetu binafsi kwenye kazi zetu, kwenye mambo yoyote tunayokwenda kuyafanya. Jambo jingine, mlioko hapa mmeaminiwa. Mmeaminiwa ndiyo mkapewa dhamana hizi mlizopewa. Hatuna budi kujiamini, kuamini uwezo wetu tulionao wa kufanya yale tulioaminiwa kwayo. Na unapojiamini, hakikisha utafanikiwa. Utafanikiwa. Na usipojiamini ni kwamba unajiwekea limitation, vikwazo mwenyewe kwa kutokujiamini tu. Lakini ukijiamini utafanya na utafanikiwa. Utapata mbinu za kupita, wapi upate rasilimali, wapi upate nini, wapi upate watendakazi, na utafanikiwa. Naomba sana nendeni kafanyeni kazi kwa kujiamini. Na mnapojiamini, mnapofanya maamuzi, sema haya ni maamuzi yangu na nimeamua haya kutokana na 1 2 3, kutokana na sheria inasema 1 2 3, sababu 1 2 3, hali ya uchumi iko hivi na hivi na hivi, nimefanya maamuzi haya. Tusielekee kule mbona umeamua hivi, ama elekezo kutoka juu. Utakuwa hujiamini. Naomba sana tukajiamini. Fanya maamuzi kwa kujiamini na uwe tayari kusimama kutetea maamuzi yako. Uwe tayari kutetea maamuzi yako. Lakini swala jingine ni matumizi na kuendeleza rasilimali watu. Hili ni eneo muhimu sana na nadhani watu wa mada wamesema. Huko kwengine wanasema usipopanga vizuri succession plan ya watendakazi, wakapangwa kwa ngazi, akitoka huyu miaka 60 huyu yupo, anachukua kwa uhakika, hana dosari. Unawapanga vizuri ndani ya eneo lako kwamba akitoka huyu huyu anaweza kuchukua hii kazi. Usipowapanga vizuri, unapanga future ambayo haina future. Hakuna sustainability. Unapanga future ambayo haina future. Kwa ukiwapanga wafanyakazi vizuri, kila mmoja akikaa vizuri eneo lake, kila mmoja akijiamini, anaweza kuchukua kazi ya bosi wake na kwenda nayo, basi unapanga future yenye future. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye watendakazi, hebu tukajiweke vizuri. Mara nyingi katika baraza letu la mawaziri, tukifika eneo hili tunahimizana manpower planning, manpower planning, lakini hatujawa serious na hilo jambo. Kwa hiyo niombe sana kila eneo liende likajipange vizuri kwa watendakazi. Na unapojipanga, tafuta watu ambao wana nia ya kufanya mambo yafanikiwe. Usichukue watu ambao anakuja kuendeleza ile routine ambayo imezoeleka ndani ya hapo pahali. Leta watu wenye mawazo mapya. Leta mtu ambaye atakusaidia kufikiri mambo mapya ya kuendeleza taasisi yako. Kwa hiyo msiweke watu ambao mimi nimehamishiwa hapa, sawa, kazi ziendelee, kwa hiyo tunakwenda hivyo hivyo zinavyoendelea. Hapana, kuwe na mambo mapya yanatokea. Juzi nilizungumza swala la innovation. Kwa hiyo hapa kwenye watendakazi ndipo ambapo innovation itapatikana. Swala jingine, kufanya kazi na sekta binafsi. Ndugu zangu, huku ndiko tutakakovuta mitaji. Tumelemaa ili tupate mitaji ya kufanya miradi, ya kuendesha mambo yetu, kufanya development flagship projects, World Bank, IMF, sijui taasisi gani hizo. Lakini sasa mitaji mikubwa inapatikana ndani ya private sector. Kwa hiyo tukienda tukifanya kazi vyema na private sector, tutavuta mitaji nchini, tutaongeza ajira nchini, Tutatanua base ya kukusanya kodi, tutakusanya kodi zaidi, lakini pia tutakuza biashara. Uzalishaji utakuwa mkubwa na biashara itakuwa ndani ya nchi yetu, na bila shaka uchumi utakuwa na taifa litaimarika na watu watapata ustawi wa kutosha. Kwa hiyo niombe sana tujipange kufanya kazi na private sector. Twendeni, kama kuna sheria amesema msimamizi wa shughuli hapa, kama sheria wamesema pia Comrade Kinana, tusiwe watumwa wa sheria tulizozitunga wenyewe. Kuna mambo tunakwenda nayo yakifika pahali unasema mheshimiwa, sheria imegoma kabisa, haitaki kabisa. Tumefika hapa sheria imekataa kabisa. Sheria haiwezi kukataa, unayekataa ni wewe, na ni zile limitation ambazo nimesema tunajiwekea. Kama sheria imekataa, fikiri ili sheria ikubali mradi huo ufanyike, tufanyeje? Ibadilishwe vipi? Nenda muone AG. Na mradi huu sheria ikifika hapa inanigomea, lakini nadhani tukipita hivi na hivi sheria itatoa fursa, irekebishwe, itoe fursa, kazi iendelee. Lakini kama sheria imekataa na sisi tunafunga mikono, hatutafika pahali. Jengine ni ile niliyosema emotional intelligence, ambayo nilikuwa natamani sana niisikie, na nasikia ndiyo somo ambalo limeleta msisimko ndani ya ukumbi huu. Kwa yale yote tulioambiwa, matumizi ya mikono, vichwa na moyo, twendeni tuka practice. To practice, baadaye litakuwa ndiyo tabia. Tunafanya hivyo, tunatumia akili hisia katika kuendesha mambo. Swala jingine, mafunzo halina ubishi, amesema hapa Profesa Semboja. Unajua sisi tulivyokuwa wadogodogo chuoni IDM pale, tulikuwa tunaona kila mwezi, miezi mitatu, kila baada ya muda makaka na madada wanaingia pale. Tukiona tu watu wameingia sasa, makatibu wakuu wameingia, sijui nani wameingia, wakurugenzi wameingia. Kwa si wadogo wadogo ni kujificha sasa huko, tunawaachia wakubwa maeneo yao. Lakini walikuwa wanakuja kupata refresher courses na yalikuwa yanakwenda vizuri. Sasa ule mtindo sijui umekufa. Uongozi Institute, Profesa Semboja, sijui na wewe umejipangaje kwenye hili, lakini nadhani ni mtindo mzuri ambao unahitaji kurudishwa. Kwa nadhani Uongozi Institute na mabingwa wengine mjipange vizuri kuhusu hili. Refresher courses. Hatuna maana tukiitwa waziri, tukiitwa katibu mkuu unajua kila kitu. Hapana. Tunatoka kwenye backgrounds tofauti, mengine tunayakuta pale, hata mimi mengine najifunza sasa hivi. Kwa hiyo tukipata hizi sasa hivi na halafu, basi zitatupa mwelekeo mzuri wa kufanya kazi zetu. Jambo jingine linatokana na kiapo chetu. Katika kiapo kile tunasema na hapa kuilinda, kuihifadhi na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tukaangalie matendo yetu. Tukaangalie matendo yetu. Kweli kinaendana na kiapo chetu? Tunailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuihifadhi. Twendeni tukajipimeni, na kama sivyo geuka, nenda huko. Na nikiliunganisha na hilo, Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye pande mbili. Kwa hiyo popote pale ulipo, wedha pa muungano hapahusiani na muungano, wewe chukulia unafanyia kazi pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu hilo ndio jina ulilonalo, Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo popote ulipochukulia unafanyia kazi pande mbili za muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mipaka yake ilivyosemwa kwenye katiba yetu. Pamoja na kwamba upande wa pili wana ya kwao, lakini sisi tujiweke hivyo, ni mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunasema mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukae hivyo, na yale makando kando ambayo huwa tunakuwa nayo basi tuyaondoshe ili tuende vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri, ndugu viongozi na washiriki, ninapohitimisha naomba nirejee tena shukrani zangu na pongezi Kwa waandaaji na watoa mada katika mkutano huu. Lakini niungane pia na Waziri Mkuu kumshukuru mkuu wa mkoa na timu yake na wananchi wa Arusha kwa kutupokea vizuri na kutupa fursa kufanya jambo letu hili vizuri. Ni imani yangu kwamba kikao kazi ni mwanzo mpya wa utekelezaji wa majukumu yetu. Na Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tukafanyeje? Tukagange yanayokuja, si ndio? Kwa yale yaliyopita, kama kulikuwa na makosa, kama kulikuwa na nini, si ndwele, tuyaweke, tugange yajayo. Na nina hakika katika hayo tunayosema si ndwele, wengine yaliwakwaza, wengine nini, lakini wazungu wanasema not all storms come to disrupt your life. Storms nyingine zinakuja ku clear the path for your life. Kwa chukulieni hivyo kwamba mastomu hayo mengine tuliyowapa huko nyuma yamekuja ku clear path yenu, njia yenu ya kwenda huko. Sasa mjengaji njia na atakayepanda huko juu ni wewe mwenyewe. Na wanasema ukitaka kupanda daraja, kujipandisha daraja, pandisha mtu. Pandisha mtu ili nawe upande daraja. Usipopandisha mtu utasimama pale pale. Lakini ukipandisha mtu atakuwa chini yako, wewe uko juu, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kupanda daraja pandisha mtu kwanza, alafu panda wewe. Asanteni sana na kutakieni kazi njema.